Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Taghlidhul kadhibi ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kabla ya kuanza mlango wa kwanza, akaanza katika mukaddima ukubwa wa uongo, kuzulia uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kubwa na ubaya wa kumzulia uongo kwamba Mtume salama akafanya kadha, Mtume salama akasema kadha. Si tunafahamiana eh? Ni jambo baya sana. Wazi? Mtu akazua akatunga maneno akasema kwamba haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ifai hata kwa mzaha tu ifai. Sawa, ni jambo la haramu. Kwa sababu gani? Kwa sababu maneno ya Mtume sallama au Mtume sallama ni musharri'i, yeye ni mweka sheria, na Waislamu wanaamini hayo pasi na shaka yoyote. Ikiwa wewe utayaleta maneno ambayo ya uongo, kwa watu watayaamini hayo. Ikiwa masa katika itikadi watu watafanyia kazi, kwa itikadi inakuwa amini hilo jambo na kufanyia kazi. Ikiwa fil ahkami hivyo hivyo, sawa. Ina maana ikiwa katika mambo ya ndoa itasababisha kwamba kwenda kuhalalisha ya haramu na kuharamisha ya halali. Ikiwa kama inahusiana na mambo ya jihadi, na maana watu wanaweza wakatoka kwenda kupambana, kuhatarisha nafsi zao kwa maneno ya nini? Uongo. Kwa hiyo kuongopa muopea Mtume sallam, kwa mtu akatengeneza maneno akaegemeza kwa mtu kwamba ya Mtume sallam ni jambo la haram na ni jambo baya na jambo ni katika dhambi kubwa ambayo haifai. Na hii yote ni katika kulinda maneno ya Mtume sallama, kulinda sheria. Tusichezee na hasa kipindi hiki cha cha Maulidi hiki, unaweza kusikia huko kama maustaz apiga dufu huko, man taraka ruzi fa majununi bwana. Mtume kasema wapi? Yaani kuacha ubwabwa kipindi hiki wewe muda azimu. Ina watu wanajitungia tungia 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 tungia. Njaa yako usipelekee ukatunga maneno ya Mtume sallam. Uongo ni haram, lakini sasa ukifikia huku ni baraka, ni haram haram zaidi. Sisi tumefahamiana eh? Aiyo. Hadithi ya kwanza ni hadithi Ali, wa huwa Ali ibn Abi Talib ibn Ami Rasul sallallahu alayhi wasallam annahu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la takdhibu alayya fa innahu man kadhaba alayya falyalij an-nara ay falyadkhul fiha. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama la takdhibu alayya, msiongo, yani msiongopee mimi, kwa msiongopee, tuseme lugha gani? La takdhibu alayya, msinisingizie uongo kwamba mimi nimesema haliyakuwa sijasema, au nimefanya kitu kadha haliyakuwa sijafanya, msinisingizie. Sawa sawa eh? Fa innahu man kadhaba alayya, kaka yule mwenye kunisingizia, falyalji nara, basi mtu huyo aingie motoni. Aingie motoni kwa sababu ni jambo baya kabisa. Hadithi hii Imam al-Bukhari ameitoa katika kitabu al-Ilm, babu ithmi man kadhaba ala an-nabii sallallahu alaihi wasallam. Inaonesha hadithi ya haram na ubaya wa kumsingizia wana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Unaweza kuliona kama jepesi, lakini kuna baadhi ya vitabu ukiingia utakuta mambo hayo, na hasa baadhi ya kutub fil quruni alwusta, katika karne za katikati, pindi watu walipoacha kutilia umuhimu wa ilmu alhadithi wa hadithi nabawi, walipoacha kutilia umuhimu wa elimu ya hadithi na hadithi za Mtume sana, ikawa kuna watu wanachomeka wanazitengeneza kabisa, mpaka wengine wamefikia kusema kwamba sisi la nakdhibu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bal nakdhibu lahu, atumsingizii watu tunazitengeneza kwa ajili ya maslahi yake, yani maslahi ya dini. Si mfahamiana? So nakdhibu alayhi, la nakdhibu alayhi, wa nakdhibu kwa maslahi yake, kwamba tunaweka hivi ili watu wapate kufanya ibada. Yani mtu labda mwenye fadhila za sura kadha, mwenye kusoma surati kadha akapata kadha nyingi katika hadithi hizo, ni hadithi za uongo, hadithi maudhu. Sasa imewekwa wale wawekaji tumeweka hivi ili watu wapate hari na mori wa kufanya nini, wa kutekeleza ibada ikiona kuna thawabu. Sasa Mtume sana anasema la takdhibu alayya, msinisingizie, fa innahu man kadhaba alayya falyaliji an-nara. Wa hadith Anas radhiyallahu anhu annahu qala innahu la yamna'uni an uhaddithakum hadithan kathira anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala. Kayake Anas anasema La yamna'uni, nizuia mimi, an uhadithakum hadithan kathira, kuwasimulia nyinyi hadithi nyingi sana. Anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, sababu Mtume sallam amesema, man ta'ammada alayya kadhban, atakayekusudia kunizulia kunisingizia, falyatabawwa maq'adahu minan nar, basi na yaandalie makalio yake motoni. Wale mtu mwenye kumsingizia mtume kwamba akasema kadha au kafanya kadha, basi faliyatabawa maq'adahu. Kwa hiyo hakuna kilichomzuia kuhadithia mno Anas bin Malik, na Anas bin Malik ni khadim Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Siku alipofika Madina Mtume sallam, Anas